Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na ndugu viongozi wote mlioko meza kuu. Kwanza nichukue nafasi Mheshimiwa Rais tukushukuru sisi wafugaji kwa mwaka huu umetupa bilioni 69 kwa ajili ya chanjo ya mifugo kitaifa. Tulikuwa tumebaki nyuma, mifugo yetu ilikuwa haingii kwenye masoko ya kimataifa, lakini sasa umetufungulia, sasa tunaweza kwenda kuuza mifugo yetu katika mataifa makubwa kama bara la Ulaya. Na sio hivyo tu, umetuheshimisha Mheshimiwa Rais, umetujengea majosho 754 wakati ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 ukurasa wa 46 CCM iliahidi kwamba itajenga majosho 105, lakini umetujengea majosho 754 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Lakini sio hivyo tu, umetupa madawa ya kuogeshea mifugo katika halmashauri 184. Kwa hivyo wafugaji wameniambia, mwenyekiti, tumekupa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wetu, tunakuagiza uhakikishe unaambatana na Mheshimiwa Rais kwenye mikutano yake yote. Na Mheshimiwa Rais, nimekujoin kwenye mkutano wa Ngerengere, tumekwenda Morogoro, tumekuja Kilosa, tumekwenda Iringa na leo tuko mkoa wa Singida na tutaendelea mpaka kampeni zitakapoishia. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Sisi wafugaji tunamiliki benki inayotembea na benki yoyote haina kelele. Ukienda kwenye mifugo ikiwa na kelele, mifugo hawatazaa na mifugo haitapata fursa. Sisi tunakushukuru sana, lakini tukuahidi Mheshimiwa Rais, sisi kama wafugaji wa nchi hii tumejipanga, na nimekuahidi sasa, nasimama mbele yako ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nimezungumza Katavi, kasema wafugaji tutakupa kura nyingi. Nimesimama Simiyu nikaahidi kura tutakupa nyingi. Leo niko mkoa wa Singida kwa ndugu zangu wa Nyiramba, na Mwigulu yuko hapa mjukuu wetu pale jimboni kwake ni wafugaji wakubwa sana. Sisi tunasema mitano tena kwa Dr. Samia. Singida oye! Mitano! Asanteni sana.
Naomba nimkaribishe Dr. Chaya, mgombea ubunge wa jimbo la Manyoni, kwa ufupi. Salamu.
Singida oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, nirudie tena kukushukuru, lakini umepita pale kwangu Manyoni. Wananchi wa Manyoni wanakushukuru sana kwanza kwa kuja leo kuwasalimia, na umewaahidi miradi miwili. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa daraja la Sanza ambao ulishaanza kuukamilisha, lakini mradi wa pili ujenzi wa VETA ambayo tayari ilishaanza nayo kuikamilisha. Mimi ni kuahidi Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea, sisi jimbo la Manyoni tulishakubaliana kula zote za kishindo tunaenda kumpa mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe watu wa Singida tusije tukakosea. Niwaombe watu wa Singida tusikosee. Tayari sisi tumeshuhudia mambo makubwa aliyofanya ndugu yetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya hii miaka minne. Alichukua hii nchi katika mazingira magumu. Nyinyi ni mashahidi, watu wengi walibeza, lakini mimi katika jimbo langu mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka minne huko nyuma hayajawahi kufanyika. Niwaombe watu wa Singida msije mkadanganywa. Tarehe 29 mwezi wa 10 kula zote tunaenda kumpa mama yetu kipenzi ambaye ametumisha sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwaombea kula madiwani wote wa CCM. Naomba tukawaamini madiwani wa CCM ili yale mafiga matatu yatimie. Lakini niwaombe watu wa Manyoni mpo hapa vile vile, mkanipigie kula na mimi ili niende nikamsaidie mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mwisho nikukaribishe sana sana mgombea wetu Manyoni. Tunakuahidi Manyoni kula zote tutakupa wewe. Asante sana, asante sana. CCM oye! Asante sana.
CCM oye! Naomba niweze kumkaribisha chifu wetu aje atoe salamu, Chifu Mugeni Senge ambaye ni makamu mwenyekiti wa machifu Tanzania. Karibu sana kwa salamu.
Kabla hatujamchagua kwanza alishachaguliwa.
CCM oye! Rais Samia oye! Chifu Hangaya oye! Mimi ni chifu hapa Singida. Mheshimiwa.